Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika chaneli hii, na katika mada ya leo mtazamaji wangu, tunakwenda kuangalia tiba ya kufanya mbegu za wanamume ziweze kuruka na ziweze kufikia mayai na waweze kurutubisha mayai yale na mtoto au ujauzito uweze kupatikana. Wanamume wengi wanakuwa na tatizo hili ambapo kipindi wanapokuwa wakifika katika kilele, wanapokuwa wakitoa mbegu zao, basi mbegu zao zinakuwa hazina sifa ya kuruka, zinakuwa ni zenye sifa ya kumwagika, yani zinatoka tu pasi na kuruka. Sasa hili limekuwa ni tatizo kwa wengi sana, na hii inatokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya punyeto kwa muda mrefu, wakijichua kwa muda mrefu. Hii inakuja kusababisha misuli kulegea. Kitendo cha misuli kulegea kinasababisha kupunguza ubora na uwezo wa maumbile yao kuweza kurusha zile mbegu na ziwe zina sifa ya kuruka zinapokuwa zinatoka katika mashine zao. Kama wewe sasa una tatizo la aina hii, nimekupendelea katika siku ya leo kukuletea solution kabambe la kuweza kutatua tatizo hilo tena kwa haraka kabisa. Nitakuwekea tiba za aina mbili, alafu wewe ndio utakuwa na uhuru wa kuamua kuchagua ni tiba gani ambayo kwako inaweza ikawa rahisi na ukaweza kujitibu ukaepukana na kadhia hiyo. Tiba ya kwanza, tutatumia asali mbichi, na hapa tutahitaji kupata asali nusu lita. Asali nusu lita, asali halisi ya nyuki, maana siku hizi kuna watu wengine wanatengeneza asali zao kwa kutumia sukari na vitu vingine mbalimbali. Sasa asali ya aina hiyo haitofaa kabisa katika dawa hii, na ukitumia asali ya aina hiyo hautopata matokeo kabisa kabisa katika tiba hii. Kwa hiyo unahitaji upate asali iliyo sahihi kabisa ya nyuki ambao walioumbwa na Mwenyezi Mungu, na hiyo tutahitaji kupata nusu lita. Baada ya hapo tutahitaji kupata karafuu ziwe za kutosha, mtazamaji wangu, uzisage upate kiasi cha gramu 60. Upate gramu 60 za unga wa karafuu, na hizo gramu 60 sasa ndio utakwenda kuzichanganya na nusu lita yetu ya asali, asali ya nyuki, na hapo dawa yetu inakuwa imekamilika. Matumizi yake, utatumia vijiko viwili mara tatu kwa siku, na utatumia kijiko kile cha chakula. Utatumia dawa hii mpaka iishe au mpaka pale utakapoona umepata matokeo yale ambayo ulikuwa unayahitaji. Hii ni tiba namba moja, mtazamaji wangu. Tiba namba mbili, vile vile tutahitaji tupate asali nusu lita, asali ya nyuki, na hapa tutakuwa tunatumia pia chakula ambacho ni maarufu sana hususan katika jamii zetu mbalimbali, tunapenda kupika katika siku za sikukuu. Chakula hichi kinafahamika kama pilau. Ndani ya pilau kuna viungo vingi ambavyo vinawekwa, na viungo vile ni tiba moja nzuri sana katika mambo mbalimbali. Nitakutajia uchache tu wa viungo hivyo. Miongoni mwa viungo vinavyowekwa katika pilau kuna viungo kama kitunguu swaumu, kuna mdarasini na vingine vingi. Vile viungo vile ni tiba ya maradhi mbalimbali. Sasa sisi tutakuwa tunatumia wali huu, tunauchanganya na asali, unakula. Unachanganya vipi? Utakuwa unapakua wali wako au pilau lako, kisha juu unaweka asali kama mboga yako, unakula. Kumbuka mtazamaji wangu, hautakiwi kuchanganya na mboga nyingine yoyote, maana yake ni pilau na asali. Unatumia mara ngapi kwa siku? Mtazamaji wangu, unatumia mara moja tu kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 7, na hapo Utajikuta una mabadiliko makubwa katika maumbile yako kipindi pale tu unapokuwa ukimwaga mbegu zako. Sasa zitakuwa na uwezo wa kuruka na wewe utakuwa ni mwanaume kamili uliokamilika kama wanaume wengine, na unakuwa unaongeza uwezo mkubwa wa kuweza kumpa ujauzito mwanamke.
Mhm.
Kwa hiyo hizo ndio tiba ambazo nimekuandalia katika video hii za kuweza kutatua tatizo hilo. Haukatazwi mtazamaji wangu kuzitumia zote mbili kwa wakati mmoja. Kama utakuwa na hasira na kutaka kupata mafanikio ya haraka, unaruhusiwa kutumia dawa zote mbili kwa wakati mmoja. La huwezi, unaruhusiwa vile vile kutumia dawa moja katika kujitatulia matatizo hayo ambayo nimeeleza. Wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali katika channel yetu hii.